Mimi sijiangushaki katika maisha. Ona tu, ona tu, ona tu. Ona tu, ona tu nani, ona, ona tu, ona tu. Ona tu, ona tu, ona tu, ona tu, ona tu. God has been so good to me. Jana nilienda Twala na vile nilienda Twala saa 11 jioni ya majioni pale niliweza kupata yule hippo, na yule hippo nikamdaka na nikamnyonga, nikamrundima kweli kweli na kumkunguta mangumi zaidi, akaenda jongomeo. Na manake nikatoa sehemu leo asubuhi hivi Sunday nikatoa sehemu yake kidogo nichemshe ni test, kwa sababu kesho bado nitawapikia hippo, hippopotamus. Na hippopotamus ukitaka kuitengeneza vizuri, wadau, hippopotamus ako na mafuta mingi, kwa hivyo lazima ukuwe na nyanya, hoho, kitunguu ya kuweza kunyonya yale mafuta. Alafu pia huyu mnyama hippopotamus ni mjinga, anapenda kukaa sehemu moja. Hivyo basi ukiila unaweza kuwa mjinga kama yeye, na ndio ili usipate ujinga wa hippopotamus, ukiipika ipike na mayai mbili, mayai mbili ndio ili iweze kuvuta rada, iwache kukaa sehemu, uache kukua sehemu moja moja, utakuwa at least unatoka toka. Maisha sasa haitaki mtu kukaa mahali moja, ni kuventure some places, sawa? Basi mara moja tuanze kukuila. Naona tu, ona ndio hiyo. Abigail, Abi, shika mayai. Abigwembe. Sahani. Enda nayo. Enda mama kutengeneza. Ona tu, ona tu. Ona tu nani. Enda Twala hata wewe. Enda utafute mahali kuko na mahippopotamus and you perform. Ona. Ona tu. Ona tu boilo bwana. Niliweka tu ndani kwa nyama ya hippopotamus. Ona nyama ya hippopotamus. Ona tu mafuta. Ah. Safuti. Ah. Oh. Pus, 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 pus. Ngoja nikukatie mafuta ya hippopotamus ung'ang'ane nayo. Ane te, ane te. Nyama ya hippopotamus tena ni soft. Ni kama white meat. Soda. Ya kuequalize, kupress chini. Foundation. Nyama ya hippo. Nyanya pia hapa.
Hii ni hippo, hippo. Nilikuwa nataka hii hippo sasa ndio nitakuwa kabisa. Ona tu, ona ukikula hippo saa hiyo hiyo mwili ina react, mishipa zinatoka. Ndio maana ona tu, ona tu, ona tu, ipo tu, ona tu, ona tu, ona tu. Ipo, ipo, ipo. Bas, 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 bas. Alafu nyama ya hippo unataka unatafuna vizuri, ndio nutrients ziingie vizuri eh? Una take your time, itaki haraka haraka kwa meza. You take your time, sawa? Take your time. You feel it, you close your eyes. You imagine the strength of the hippo getting and pulsating in your bloodstreams. So you become powerful more than 20, 10, 50,000 hippos. Ona tu. Ona tu nani. Ona tu kufunja. Mfupa hii. Kwanza ndio kuna nguvu ya hippo. We want to become like hippo. Ongeza hii kwa mdomo na lubrication. Naona mafuta bwana.
Puss, puss.
Sasa ndio itandaze ipo ndani sasa. Ndio ya bia. Nyama ipo ni na soda ni tamu on Sunday. Why?
Daddy.
Sasa inaitandasa. Yako hii mama. Kill it, kill it. Kill, kill, kill. Sasa mumeona wadau. So mnasikia hata nimepata nguvu, nimebadilika kwa kukula nyama ya hippo. Leo Sunday natakaga nyama ya hippo. Na nyama ya hippo nimekueleza namna ya kutengeneza. Weka, chemsha kabisa na nyanya, pilipili, kitunguu. Na inakuwaga tamu tena na soda, nyama ya hippo on Sunday.